Ni Machi 14 mwaka 2022, ujenzi wa shule ya sekondari Magu mjini. Mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kalli amefanya ziara ya kutembelea na kujionea maendeleo ya mradi, ambapo katika hatua ya hivi sasa ujenzi umefikia katika hatua ya msingi, ambapo msingi umenyanyuka na tayari kwa maandalizi ya kufunga jamvi, huku shughuli zingine zikiendelea za kufyatua tofali pamoja na kuleta madini ya ujenzi katika mradi huo. Mradi huo unaotarajiwa kugharimu shilingi milioni 470 ambazo zimeletwa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kujenga shule mpya katika kata ya Magu mjini ambayo ilikuwa haina shule. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Magu amepokea changamoto na maombi kutoka kwa diwani wa kata ya Magu mjini Mheshimiwa Mashaka Mathias, ambaye amemweleza kilio kikubwa katika mradi huo pamoja na kuwa mjini bado hatuna maji ambayo wanalazimika kuyanunua kutoka kwa watu binafsi. Hata hivyo, pamoja na changamoto nyingine ni pamoja na umeme na ukosefu wa barabara ya uhakika ambayo inaweza ikafikisha matirio katika eneo husika kwa wakati. Mkuu wa wilaya ya Magu amevutiwa na ameridhishwa na mwendelezo wa shughuli za ujenzi na hatua iliyofikiwa, na huku akipokea maombi yaliyowasilishwa na Mheshimiwa diwani na kuahidi kuyashughulikia kwa wakati ili kuweza kuharakisha na kukamilisha mradi kwa wakati ili uweze kukabidhiwa hapo mwezi Juni kama ilivyopangwa na serikali ya awamu ya sita. Kazi inaendelea.
Kwanza kabisa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Magu mjini, kwa maana ya mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata.
Nisaidie wale jamaa.
Naweza kuona kazi nzuri ambayo wanaifanya hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyetoa fedha milioni 470 kujenga shule mpya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ikiwa na jengo la utawala, ikiwa na maabara, madarasa yakiwa yamekamilika zaidi ya madarasa 8. Lakini hii ni mwanzo, tunaiona Magu mjini kwa maana ya shule hii. Lakini kwa ujumla sisi kama wilaya yetu ya Magu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutupa fedha kuhakikisha anajenga shule hii ambayo haikuwepo awali, na nishukuru uongozi mzima, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Kiswaga, lakini pia halmashauri nzima kupitia mkurugenzi pia wakuu wa idara, lakini kubwa zaidi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio maelekezo kwenda kuwapunguzia mwendo wanafunzi. Ilani hiyo ambayo hapa tuko na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Magu kwa niaba ya mwenyekiti na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wametoa maelekezo kupitia ilani ya uchaguzi 2020-2025 kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma za wananchi, ikiwepo shule hii ambayo imejengwa haikuwepo na inaendelea kwa kasi kubwa na maelekezo mazuri na usimamizi kama unavyoona Mheshimiwa Diwani, kamati ya maendeleo yote ya kata iko hapa, lakini na vijana ambao wamepata ajira kwa muda mfupi wa kujenga hii shule, unaweza kuona wamebuni jambo zuri sana kwenye hii shule. Mheshimiwa Diwani na timu yako kuamua sasa kufyatua matofali hapa hapa yenye ubora mzuri, lakini pia namna ambavyo vijana wamejitoa kuja kusimamia ujenzi hapa, kwa kweli mimi ninafurahi. Umeme hivi nikitoka hapa na kwenda kumwelekeza meneja wa TANESCO alete umeme. Tunataka juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ziweze kuwa na mafanikio makubwa ili wananchi wanufaike. Kwa hiyo umeniomba umeme, umeme naleta, umeniomba maji, maji naleta, umeniomba barabara, barabara natoboa hapa, ili kazi hii iende tuone value for money, yani thamani ya fedha tuione. Lakini na rai yangu ubora wa ujenzi huu uwe mkubwa, uwe standard. Na kwa sababu uko wewe Mheshimiwa Diwani na timu yako, nina imani hata hivi vifaa tulivyo navyo hakuna udokozi, na ndio maana hata vyuma vikija hakuna atakayedokoa. Simenti nina uhakika kwamba inafika kwa wakati na inafanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo kila kitu kilioko hapa nina imani kitaendelea kuwa kinawanufaisha wananchi hapa na kitahifadhiwa vizuri ili kitumike vizuri. Hakuna atakayedokoa, na kama kuna mtu atakusumbua niambie. Ndio maana tuko hapa, tunataka tuone thamani ya fedha na mradi huu ukamilike kwa wakati, uwe wa mfano kuliko kwenda tunasema tutamaliza kesho kesho. Mwezi wa 6 tutamaliza hapa ili watoto wetu waje wasome.
Tupo hapa tunaendelea na mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Magu, kata ya Magu mjini, na kifupi ujenzi unaendelea vizuri. Niseme tu kwamba ninashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya ambaye ameambatana na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Niwashukuru sana kwa ujio wenu, mmekuja kutufariji, lakini pia kuja kuona Namna gani ujenzi unavyoendelea. Nafikiri umethibitisha ndani ya siku 7 umeona tayari tumeshamwaga mikanda na matofali takriban leo tunaweza tukafikia kwenye 17,000 kama sio 18. Ujenzi unakwenda vizuri, lakini pia nimekuomba tupate barabara ili lituwezeshe kuweza kuingiza matilio kwa urahisi zaidi kuliko hivi sasa tunavyozunguka umbali mrefu. Hapa pia tuna shida ya maji. Maji tunayotumia haya tumeazima kwenye miji ya watu, yanatugharimu pesa nyingi. Tumejaribu kuambia watu wa maji, naona MWAUWASA hawaja, sijui kama wamelitilia maanani, lakini tuombe umeme pia tumeshaleta TANESCO, tuombe kwa ujio wako utie msukumo ili kusudi tuweze kutengeneza madawati hapa. Tunatarajia kuleta vyuma hapa hapa kama tunavyofyatua matofali, kupunguza usumbufu wa usafirishaji. Tukiwa na umeme hapa, madawati tutachonga hapa, na viti tutachonga hapa, madirisha tutachongea hapa hapa, kwa maana tuna ulinzi wa kutosha. Hivyo itatupunguzia gharama kubwa ya usafirishaji baada ya kuchongewa kwingine. Maji ukipatikana itatuokolea fedha nyingi tofauti na tunavyotumia sasa hivi. Tungeliweza kujenga usiku na mchana, mafundi wako tayari, lakini tunashindwa kwa sababu hakuna umeme. Tulikuwa tunafikiria mwishowe tupate sola kwa sababu mafundi wako tayari, lakini kwa ujio wako nina imani mkuu wa wilaya utakwenda kulifanyia msukumo hili, hatimaye hii huduma tutaipata na kuweza kumaliza kwa wakati.
Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha ya kujenga sekondari kwenye shule hii ya Magu mjini. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani. Diwani ameichukulia kiuzito zaidi jambo hili kwa kuweza kushirikisha, walishirikishwa wananchi, walishirikishwa watumishi wa serikali kwa ngazi ya kata, ngazi ya wilaya. Lakini pia tumshukuru pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia hapa hatua kwa hatua ili aone mambo yanavyokwenda. Lakini changamoto ambazo zipo, kama leo tumekuja tunakuta changamoto ya maji na umeme na ya barabara, Mheshimiwa DC amelichukua hilo kwenda kulifanyia kazi na imani kwamba atalifanyia kazi kwa muda mwafaka, na mimi kama chama niko pembeni yake na kumsisitiza zaidi kwa jambo hili liende haraka. Lakini pia nashukuru wananchi kwa kuweza kupokea mradi huu kwa upendo zaidi, kwa sababu wananchi wakiitwa hapa wanaitika na wanakuja na washiriki kazi mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Lakini pia kumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa kwa kuweza kuleta huu mradi hapa kuwapatia vijana wetu ajira. Nimekuja hapa nimeona vijana wengi wapo hapa Magu na nje ya Magu wamepata ajira na wamefurahi kwamba wanapata fedha karibu, tofauti kutembea umbali mrefu. Kama huu mradi usingekuwepo, ina maana ungekuwa mfano Sukuma, ina maana kijana wa kutoka Magu mjini angeenda Sukuma angetumia nauli.
Nikiwa kama mtendaji wa kata. Mradi huu kwa ujumla wake tumeanza hii kazi ambapo ni tarehe 4 ya mwezi huu wa tatu. Sasa hivi takriban kama wiki nzima watu wako site. Kwa hatua tuliofikia, kwa kweli kama sisi kama wasimamizi tunaona kwamba tumefikia hatua nzuri, kwani tayari misingi yote imeshamwagwa zege na ujenzi wa misingi umeanza, ambapo leo tunatarajia kukamilisha ujenzi wa misingi na hatua nyingine ifuate. Kwa ujio huu wa mkuu wetu wa wilaya pamoja na katibu wetu wa chama kuja kuona jinsi gani mradi unaendelea, kwanza imetupa fursa ya kuweza kujua na kutambua kwamba ile barabara ambayo tulikuwa tuna kiu nayo ya kupitisha ndani ya msitu huu ambao unamilikiwa na mtu binafsi, leo tumepata ufumbuzi wake, kwani tayari tumekabidhiwa eneo ambalo linapitisha barabara. Kwa ziara hii tunashukuru, kwani imekuwa ziara yenye tija. Lakini pia tuchukue nafasi hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani leo hii watu hawa ambao takriban watu wasiopungua 90 wako sehemu moja, wakiwepo wafyata tofali, wachanganya zege, lakini pia wapo wajenzi ambao ni asilimia kubwa ni wananchi kutoka kata hii ya Magu mjini, wanapata fursa ya kupata riziki kupitia ujenzi huu ambao ni mradi ambao uko ndani ya kata yao. Mafundi wote ni mafundi ambao kutoka kata ya Magu mjini, lakini pia wasaidizi asilimia yote wanatoka kata ya Magu mjini, lakini pia mamalishe pia wanapata fedha kupitia hawa watu ambao wako ndani ya kata hii. Namna moja ya pekee kwa namna hiyo, sina budi kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea hizi fedha ndani ya kata yetu. Imesababisha hata baadhi ya vijana wamepata ajira. Lakini pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Magu kwa nafasi yake ya pekee kutetea hii hoja ya kupata hizi fedha ndani ya kata hii ya Magu mjini, bila kumsahau mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi wetu mtendaji, Wote hao tunawashukuru, kwani kata yetu sasa inakuwa kata ambayo watu wao wanafunzi wote wanatoka kwenye shule zetu ambazo ni shule ya msingi Nyalikungu na shule ya msingi Magu, watakuwa wanasomea kwenye shule ambayo hiyo karibu na maeneo yao.